Makomando, ngoma ya mwisho kwenye playlist ya mwisho ya DJ leo kwenye Showtime New Chapter. Check time yako kasoro kama dakika 8 to sign out kwenye show. Big up sana kwa mtu mzima DJ Daspo ambaye kafanya kazi nzuri sana kuanzia mida fulani ya saa 8 kamili za mchana mpaka time hii hapa saa 10 kasoro kama dakika 8. Tuko live na Makomando, ladies and gentlemen, kwenye Showtime New Chapter.
Yeah, man. Okay.
Muki pamoja na Freddy ambao waliua kundi ama walikorofishana wakaachana, then baadaye tena wamerudi, na hii ndo rekodi ambayo imewarudisha kwenye game ya Bongo Flava katika awamu ya pili ya career zao. Karibuni sana Makomando, Muki pamoja na Freddy Wayne kwenye Showtime New Chapter Jumatatu ya hii leo ya tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2019. Cha kwanza tunahitaji kufahamu kuvunjika kwenu kuliathiri vipi muziki wenu, kwa sababu kuna kipindi kilipita hapa katikati kama mwaka hivi, kila mmoja kanafanya kazi mwenyewe. Muki.
Kuvunjika kwetu kwa kundi la Makomando hakujaathiri sana kitu chochote, kwa sababu limeonekana kuathirika kama kutokana na mazoea ya mashabiki, walishazoea kutuona pamoja, walishazoea kutuona pamoja, na ndio maana hata utoaji wa kazi zetu, kwa hiyo walikuwa ni vigumu kuamini kwa kila mmoja kutoa kazi kama itakuja kuwa kama vile labda Makomando, kwa sababu ya mazoea yao waliyoyazoea.
Okay. Okay.
Cha kufanya kwamba ni tulikuwa tunafanya pia na kazi zilizokuwa natoa kali, kama mimi nilikuwa natoa, nilitoa wimbo wangu Penzi Mali, Fred akatoa ngoma yake Give Me That.
Okay.
Mimi pia ni moja ambaye nilikuwa naipenda ngoma yake, na yeye pia ni moja ambaye alikuwa anapenda sana ngoma zangu ambayo kama Penzi Mali.
Okay.
Ila ule uaminifu wa mashabiki ndio ukawa kama unafanya kuonekana kwamba kuathirika kwa kuachana ni kwa kuvunjika kwa kundi, kwa kuwa kila mmoja peke yake peke yake.
Okay.
Kwa wao ndo walikuwa wanaona, na ile mwathiriko walikuwa wanaofanya sana mashabiki. Lakini kwenye upande wetu sisi tulikuwa tunaona kwa sababu kama talent tunazo, vipaji tunavyo, unaelewa, sauti zipo, Fred anajua rap vizuri, anajua kwenda na beat na kazi zilikuwa zina nani, lakini sidhani kama kulikuwa kuna mwathiriko mkubwa.
Okay.
Lakini pia mwathiriko ambao labda kazi zilikuwa ziendi kama zilikuwa zinaenda kwenye Makomando, kama zilikuwa zinaenda za Makomando.
Okay. Sawa sawa, hapo hapo sasa, unadhani kwa nini pengine kazi zilikuwa haziendi ama kwa nini solo career zenu hazikuwa na mafanikio? Freddy?
Yeah. Fred Wayne hapa, new boy kutoka Makomando.
Okay.
Utofauti wa kazi zetu kwenda tukiwa kama tulipokuwa kama solo artist ilikuwa ni kutokana na mazoea ya mashabiki zetu. Unajua brand yetu sisi Makomando ni kubwa sana, yani ni kubwa sana brand yetu kwa Tanzania, ni brand kubwa sana, na pia mashabiki zetu walikuwa wameexpect kitu kikubwa sana juu yetu sisi, na pia hata kuvunjika kwetu kwa kundi ilikuwa wao imewadisappoint.
Sure. Sure.
Hiyo ndo sababu labda ya kutofanya kazi zetu kama solo kwenda vizuri.
Okay. Na nini hasa kimewafanya sasa mrudishe kundi la Makomando? Ni baada ya kuona kama solo career zenu kama zinakuwa hazina mafanikio labda pengine?
Kilichofanya kurudisha kundi la Makomando kwamba mashabiki ni msukumo wa mashabiki, mashabiki ndo wamesukuma sana na wadau wa muziki ambao wanaojua.
Okay.
Alafu pia na sisi ilikuwa ni rahisi kurudisha kundi kwa sababu pia tukaona kuna pengo lipo ambalo kuna burudani ambayo tumewakatili mashabiki, umeelewa?
Okay.
Kwa sababu nadhani nikiongea burudani na mtu anayesikiliza sasa hivi, umeelewa, anaelewa nini ninachokiongea. Sisi tulikuwa ni wazee ambao kwenye shows tunaarusha watu. Pia hata ngoma zetu club zinachezeka sana. Kwa mfano kama hii Mupe Muruke tulioitoa, nadhani watu wanaijua.
Okay.
Kwa hiyo yani msukuma mashabiki pia na pengo lilikuwepo, na kwenye upande wa burudani tulikuwa tumewatu kama tumewakatili. Kwa hiyo nafikiri hilo swala tunaonekana limetusukuma sana pia hata sisi wenyewe ilikuwa ni rahisi, yani imekuwa rahisi kurudisha kundi. Yes.
Okay, sawa. Freddy, narudi kwako wewe. Ulikuwa kwenye management kubwa sana na management ambayo ilikuwa iko very serious wakati unafanya solo career yako. Vipi kuhusu wewe na ile management ambayo umekuwa nayo? Umeachana nayo au bado unaendelea nayo?
Kuhusu management yangu ambayo niliokuwa nafanya nayo kazi before Spice Music, kwa sasa hivi sipo nayo tena, so now tunafanya mziki wetu kama Makomando, mziki wetu tuliokuwa tunafanya before tunaufanya. Yeah, kwa sasa hivi sipo tena na ile management, tunafanya mziki wetu wenyewe.
Okay. Sawa, sawa. Sawa. Muki, nataka uniambie kuhusiana na Mupe Muruke, rekodi yenu ya sasa hivi na rekodi ambayo imewarudisha tena kwenye game ya Bongo Flava. Imefika wapi tangu imetoka?
Okay, Mupe Muruke mpaka sasa hivi toka itoke, kwanza ina muda mrefu, kuna level kubwa sana ambayo Mupe Muruke imefikia.
Okay.
Kwa sababu hata Nini watu tunasikia maoni ya watu, comment tunazipata, tunapigiwa simu kama kuna kipindi cha katikati kwa simu hatuzioni hizo za baadhi ya mikoa hata nje ya nchi, lakini tunapigiwa simu kutoka Kenya, Uganda, Oman imefika. Unaelewa? Na Oman wana, kama kuna mtu ambaye anafuatilia akaunti yetu ya Instagram ya Makomando 255_ anakuwa anaelewa nini ninachokiongea hapa. Ngoma imefika na ngoma ni kubwa, Mupe Muruke.
Okay.
Kwanza sisi wenyewe tulikuwa tuamini kama tukija kutoa hiyo ngoma kwamba mapokezi yake yatakuwa hivi. Umeelewa? Japokuwa inaonekana kama tumeanza moja, lakini watu kumbe bado mziki, yani mziki unatuhitaji sana, ndio tunaona na pia na mashabiki wanatuhitaji sana. Kwa Mupe Muruke kuna level kubwa ambayo imefikia na bado inazidi kukata mitaani, yani bado inazidi kusafiri.
Okay.
Yes.
Sawa. Inasemekana kwamba ugomvi wenu wawili chanzo mara nyingi huwa ni wanawake. Yaani mnaweza mkaelewana kwenye kila kitu, lakini kwenye swala la wanawake au labda kama kitokea msichana ambaye wewe Fred unamtaka, labda pengine na Muki anamtaka, basi hapo ndipo ambapo mnakosana. Nataka mniambie hili ni kweli ama si kweli, Fred?
Kwanza kwenye ugomvi wetu sisi hauhusiani kabisa na masuala ya mahusiano, kwa sababu sisi tunaheshimiana, umeelewa? Licha ya kuwa tunafanya mziki pia tunaheshimiana sana kwenye swala la mahusiano, na hilo swala tuliamua kuliwekea mkazo kwa sababu tunajua makundi mengi yanavunjikaga kwa sababu ya mapenzi, sometimes pesa, umeelewa? Watu wakiwa wengi maneno maneno, lakini sisi ugomvi wa kundi letu haihusiani kabisa na masuala ya mademu.
Okay, sawa. Ngoma mpya lini?
Kuhusu kazi mpya soon tu kuna kitu kizuri kinakuja. Kwa sababu pia bado Mupe Muruke ni mpya, ila kwa sababu ni mazoea tu ambayo tushajiwekea, kila baada ya wiki moja mbili unachaka zingine. Pia hiyo ni nia yetu, lakini hatutaki tukurupuke kutoa kazi tuka disappoint mashabiki wetu. Yaani kwamba ni hii wakaanza kutumanisha ile na hii ile ya kwanza, umeelewa? Lakini tunataka tutoe kitu cha uhakika. Yaani no comment. Makomando sasa hivi inakuja no comment. Toa kitu watu mtaani imefika, na ndio maana tunaandalia kitu kingine kikubwa zaidi. Kwa hiyo please, naomba mashabiki zetu na media zote ambazo zinatusapoti kwamba yani sasa hivi tunafanya kitu sio kwa kubahatisha, tunakuja na mzigo mwingine soon.
Sawa, I don't know. Big up sana kwa Freddy pamoja na Muki.
Yes.
Tumekuwa live na Makomando leo kwenye Showtime, Chapter Time imekata. Mimi naitwa Renato Skiluvia BIZZO.
Yes, mimi naitwa MWANAUNIQUE. Tomorrow God.